Unaje mchezo wa leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu mchezo kuisha salama. Pili niwapongeze vijana wangu waliweza kufata maelekezo ambayo nimewapa, wamecheza kwa nguvu. Target yetu ni kupata pointi 3, lakini tumepata pointi 1 ugenini, tunasema ndio football sio mbaya.
Okay, pengine namna ambavyo waamuzi wamechezesha mchezo huo leo, unasemaje?
Of course mwamuzi hakuwa vizuri na nadhani wote mlikuwa mashuhuda. Na hili soka la wanawake, kama soka la wanawake maana yake kwamba tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunafanya soka la watoto wa kike lisonge, lakini waamuzi wanakuja wakiwa na matokeo yao mkononi. Of course sisi tuko hapa jirani tunamsikia kabisa mwamuzi anaitwa na line, anaambiwa kabisa bwana, hii mechi watu washakuwa na panic, tuliza timu, tuliza mechi, wewe ndio center, mchezeshe mpira. Mwamuzi anamjibu line, anakuambia waache, mimi nafanya kusudi niwapanikishe hawa, niwape kadi. Kweli mpira huo utaendelea? Tunamsikia hapa. Sasa namna hiyo hata sisi tutareact nini? Hata wachezaji wangu watareact nini? Tumekosa kuenjoy football, watu yake watu wanarushiana miguu, wanarushiana mateke. Sasa tunafika wapi? Hatuwezi kufika. Mwamuzi kaharibu mpira. Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa tough, ina speed muda wote, lakini mwamuzi hakuwa mzuri katikati.
Okay. Kocha, timu yako tofauti na tulivyotarajia hata msimu kabla ya kuanza ama ilivyo misimu yote, imekuwa kama vile inapoteza sana, haiko vizuri. Tatizo nini?
Mimi nasema timu yangu sio kama iko vizuri. Ningekuwa siko vizuri maana yake nisingekuwa katika alama nzuri katika ligi hii. Ukiangalia timu ya Baobao na timu yangu mimi, Baobao iko chini, watatu kutoka chini. Mimi niko watano kutoka juu. Unaona? Kwa hiyo nasemaje timu yangu iko vizuri? Ndio football. Kwamba timu yangu imepungua baadhi ya wachezaji kwa sababu ya matatizo ya corona. Na maprofessional karibuni wanne, wawili wako Rwanda, wawili wako Kenya. Hawakuweza kurudi kwa sababu mipaka imefanya nini? Imefungwa. Kwa hiyo hii imepunguza spidi ya timu yangu, ndio maana umekuta na kikosi kidogo kimepungua idadi. Lakini naweza kusema hawa waliokuwepo nimewasajili na watengeneza na nimeweka utayari wakitambua kwamba wamebaki wao lazima wacheze, hakuna namna.
Kwa hiyo kama ndio hivyo, manake kama wale hawatakuwepo ubingwa ni ngumu.
Mimi swala la ubingwa katika mbio za ubingwa sipo na sifikirii kuchukua ubingwa kwa msimu huu. Ninachokijipanga kuhakikisha timu yangu inashika nafasi 3 4 za juu, tutaangalia msimu mwingine. Lakini katika mbio za ubingwa mimi nimejiweka pembeni.
Wachezaji watarudi au kwa ajili ya msimu ujao?
Hao tena ndio tutaangalia paka msimu ujao. Wacha tumalize na hao waliokuwepo.
Tukumbushe majina yako mwalimu.
Mimi naitwa Daudi Lawrence almaarufu Sianga, nyuma Sianga mbele.